Tu kwa kusema kwamba serikali yetu kwa utaratibu ambao umewekwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, karibu kila mwaka tumekuwa tukiandaa mkutano wa wadau wa lishe, na lengo la mkutano huo ni kupata fursa ya pamoja kutathmini utekelezaji wa afua mbalimbali za lishe kwa mwaka husika. Kwa hiyo kama nilivyosema, kila mwaka tunakuwa na mkutano, lakini lengo letu ni kufanya tathmini ya pamoja. Lakini vile vile utaratibu huu umekuwa ukitekelezwa katika taifa hili kuanzia mwaka 2014. Ndio kipindi ambacho angalau tulianza kuamka na kuona kwamba hili ni tatizo kubwa, ni lazima tu draw attention na tuanze kushirikishana, tulizungumze hadharani ili tuweze kupata mwafaka wa pamoja na tusonge mbele. Na mkutano huu unaandaliwa kwa kushirikiana na wadau wanaohusika na masuala ya lishe katika taifa kwa ujumla. Na wadau mara nyingi ni sisi kama serikali, lakini taasisi mbalimbali za serikali, mashirika mbalimbali ya kimataifa, hao wote wamekuwa ni wadau ambao tumekuwa tukishirikiana nao, na wote tunakuwa na lengo moja la kuzungumza kwa pamoja tatizo la lishe na kutafuta ufumbuzi wa kuliokoa taifa letu kutoka kwenye tatizo hili. Kwa hiyo mkutano wa kwanza unaohusu masuala haya ya lishe ulifanyika mwaka 2014-15. Ninaposema 2014-15 ninamaanisha mwaka wa bajeti wa 2014 na 15. Bajeti za serikali huwa zinachukua nusu mwaka ya mwaka mmoja na nusu mwaka ya mwaka mwingine. Kwa hiyo mwaka 2014-15 tulifanya mkutano huo wa kwanza. Lakini mkutano wa mwisho ambao tuliufanya ilikuwa ni mwaka 2019-2020, na kupelekea kwamba mpaka sasa kuwa tumeweza kufanya mikutano sita mikubwa kama huo tutakaofanya kesho toka tulipoanza serikali ilipoanza kulisimamia swala hili la lishe kwa ujumla wake kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo kesho tutakuwa na mkutano wa saba toka tumeanza kufanya mikutano hii ya kitaifa. Sasa mkutano huu wa saba tutakaoufanya kesho utakuwa na kazi ya kutathmini utekelezaji kwa ujumla wa mpango jumuishi wa kitaifa wa masuala ya lishe, na mkutano wenyewe utafanyika kesho tarehe 18 mwezi huu wa Novemba mwaka 2021, na utafanyika katika hoteli ya Tanga Beach Resort iliyoko jijini Tanga, na tunataraji mgeni rasmi kwenye mkutano huu wa saba atakuwa ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ni mbunge, na wote tunafahamu kwamba yeye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo katika kipindi hiki kiwango cha utapiamlo na ukondefu mkali na ule wa kadiri, kiwango cha kitaifa kimepungua, si haba, asilimia 3.8 mpaka asilimia 3.5, si haba. Utoaji wa huduma za lishe katika vituo vya kutolea huduma kwenye ngazi ya jamii umeimarika. Na hapa tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan. Mmeona hata kwenye kampeni hii ya ustawi wa jamii na mapambano dhidi ya Uviko, tumegundua rasilimali kubwa ya fedha inaenda kuimarisha miundombinu ya huduma za afya, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa vituo vitakavyohusika na utoaji wa huduma za afya nchini. Hayo ni maeneo muhimu sana kwenye mapambano haya tunayoyazungumza kuhusu swala zima la lishe kwenye ngazi mbalimbali katika jamii, na kufanya juhudi hizi zinakuwa ni juhudi jumuishi. Lakini uratibu katika ngazi ya serikali kuu, katika ngazi ya serikali za mitaa, kwenye halmashauri na kwenye wilaya, uratibu pia umeimarika. Jamani, katika miaka hii mitano angalau umeweza kuwa unasikia Sauti zikizungumzia swala la lishe kwenye ngazi mbalimbali kutoka kwenye wilaya mpaka kwenye taifa. Kwa hiyo kampeni hii ya mpango mkakati jumuishi wa kwanza imeweza kutupa mafanikio chanya, ingawa tutapata fursa ya kujitathmini mafanikio haya tunaweza kuyalinda vipi na tutafanya nini mafanikio haya yawe ni mafanikio endelevu.